Another interview, another exclusive story. Tuko na mjomba kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV. Heshima yako mjomba.
Asante, kurudie ndugu yangu.
Mzima?
Ah, kabisa niko sawa sawa.
Shukuru kusikia hivyo. Umependeza sana.
Asante mjomba, nashukuru.
Nilikuwa nasikia unapiga interview na mshikaji issue za kutembea na pekupeku na nini na nini, ukajihusisha masuala ya ushirikina. Ikanipa swali kidogo kwenye kazi yako na kwenye maisha yako. Unaamini kwenye ushirikina?
Hapana, siamini katika hilo. Never. Siamini kabisa 100%. Yeah.
Ila ushatumia mambo ya ushirikina kwenye
Ai, wala sioni kama ina connection yoyote. Sioni kama mimi naamini by nature, lakini siamini kuhusiana na ushirikina. Naamini katika nature, lakini siamini kwamba kuna ushirikina unaweza kufanya kazi. I don't believe it.
Wapo baadhi ya wasanii ambao wanaamini ushirikina ndio kutoboa kwenye maisha, ni moja ya sehemu za maisha ili wafanikishe mambo yao.
Nasikia na mimi naona kwenye mitandao, lakini mimi I don't believe it. Yaani mimi najizungumzia kwamba siamini katika ushirikina. Na huwezi kukuta mimi sijui hata upepese uchambue kwamba Mpoto aliwahi kupenya kwa mganga, sijui alipenya sijui pale akasikia akaambiwa sijui tunguli shika. Never, huwezi kukuta. Yaani mimi mafanikio yangu yote kwenye game naamini katika nature. Mimi naamini katika nature kwamba connection yangu na nature inanifanya mimi na build, inanifanya naendelea kuwa smart, naendelea ku expand.
Nice. Picha ambayo tuliona kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, ulikuwa uko na mwanao afu kampa kama shout out za kumaliza kama ana graduate. Sijajua ni level gani, unaweza kashare na washikaji.
Mwanangu amemaliza kidato cha nne, anamaliza kidato cha nne, lakini ndio mtoto pekee ambaye nilikuwa namtegemea kwamba labda angeweza kuja kufuata kile ambacho nafanya, kwa sababu katika makuzi yake tulikuwa tunazungumza, alikuwa na maswali, alikuwa ananiita mjomba, alikuwa anafuatilia, lakini sasa nikawa najua kwamba ipo siku kwamba na yeye vitabu au njia nilizopita, na alionyesha kwamba anataka kunifuata. Lakini nakumbuka siku 10 kabla ya graduation aliniambia nimtembelee, akanambia kwamba bwana, mimi I'm not interested kabisa na unachokifanya. Kwa hiyo sitatembea peku, sitafanya kazi ambayo unafanya. Kwa hiyo ile mimi kwangu ilikuwa ni kama shock, kwa sababu ndio unakumbuka nilikuwa nahojiwa hapa katikati na waandishi wengi, nikawa naambia kwamba yupo atakuja, anakuja, kwa sababu na watoto wawili, sio yeye ndio nilikuwa namuona anakuja na alikuwa na hiyo interest hata nyumbani, lakini aliniambia bwana, mimi nafikiri I'm not.
Mwanao alikataa kufuata mialiko ya baba kutembea peku.
Sio kutembea peku tu, na aina ya kazi ninayoifanya. Kasema yeye ataenda kwenye direction nyingine kabisa. Yeye anataka kuwa IT, lakini yeye anataka kuwa mwanajeshi. Hizo ndo ndoto. Labda kwa sababu amesoma shule ya jeshi, labda sijui, lakini amesema kwamba hayuko tayari. Kwa hiyo kama nataka kuwekeza basi niwekeze kwenye vitu ambavyo anataka yeye kufanya, lakini nisiwekeze kwenye upande wa art kwa sababu hataki kuja kuwa artist.
Ni shule ilikuwa private au ya serikali?
Ya, ni shule ya serikali, anasoma serikali, jitegemee.
Watu wanajiuliza kwa nini labda asingesoma hata shule ya private kutokana na mzee wake kama ana legacy kubwa sana kwenye nchi ya Tanzania.
No, no, no. Anaweza kusoma kwa sababu alikuwa anasoma private, lakini baadaye sasa unajua akawa anakuja, msingi wake ulikuwa ni Kiingereza. Alikuwa anaamini kwamba akija pale akiongea Kiingereza labda mimi nitamwambia no, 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 mimi nataka uijue nchi. Nataka uwe mwadilifu, nataka uwe na weledi. Mimi Kiingereza kwangu ni lugha tu. Kwa hiyo baadaye nikamtoa, nikampeleka sasa shule ya serikali.
Watu tuliamini Mrisho Mpoto ni mmoja kati ya viongozi wanaokuja kwenye nchi hii kwenye masuala ya siasa, lakini imekuwa tofauti, hatukuoni kwenye shughuli za siasa sasa kujichanganya. Kwa nini?
Labda wakati bado. Labda wakati bado. Tusubiri wakati. Umri si upo bwana.
Wakati ukifikia ni nafasi gani?
Kia interview kama hii itahusika labda.
Nafasi gani zaidi inayokufaa?
Labda mjumbe wa nyumba kumi.
Okay, wakati enzi za mjomba Kikwete ulikuwa unaimba sana nyimbo kuhusu mjomba, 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 lakini ameingia Mheshimiwa Magu, hatuoni zile mambo zako za mjomba.
Bwana niacheni bwana, mimi kale ubwabwa ndani bwana rafiki yangu. Bado unajua times ndio kwanza ameingia. Labda tunaandika mwezi kujua. Ndio kwanza na miaka 3 bwana.
Unampa muda.
Tujipe muda wote, tujipe muda kwa sababu hizi kazi huandiki kwa sababu ya mtu, unaandika kwa sababu ya passion. Ukiwiwa unaandika. Kwa hiyo tujipe time.
Vipi kuhusiana na rasta zako? Hujafikia hata kuzinyoa, muda mrefu sana umekuwa nazo?
Hapana, hii siwezi kunyoa. Labda watu waninyoe usiku, siwezi kunyoa.
Kwa nini labda?
Ni brand yangu, ni mimi na nikijiangalia kwenye kioo naona I'm looks good. Yes, I love it.
Ni kama zinakupa mzigo sometime.
Hapana, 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 hapana.
Na hicho kipara ambacho kina
Labda hiki kipara kikiisha hiki na nywele zikiwa zimeisha basi ndio itakuwa biashara ndio imeishia hapa, lakini zinaishaisha kidogo, zimebaki chache.
Asante kwa muda wako.
Eh bwana, nashukuru sana. Tumefurahi sana kufanya interview na mzee.